Na nakwambia siasa ya ukabila peleka huko kwako huko. Wewe mwenyewe hata kiti MCA peke yake ilikushinda na uko hapo unaanza kuongea mbaya ati wewe Wakikuyu nini nini nini. Heshimu kabila zote za hapa Kenya bwana. Siasa ya ukabila itakusaidia. What if baba saizi amue kwenda kwa Gachagua, utafanya nini? Kwa sababu wewe kila kitu baba anasema wewe ndio unafuataga because wewe unajua baba ndiye anakulipianga rent yako. Gaucho, acha siasa ya ukabila. Najua una support baba na hata mimi na support baba na wote tuko kwa serikali, lakini sasa si wakati wa kuleta siasa za ukabila. Nimeona umefanya video ukikashifu Wakikuyu, unasema Wakikuyu wa kusupport baba pale AU na mambo mingi sana. Lakini nataka nikuulize, kwani Wakikuyu walikuwa wanapiga kura pale AU? Kwa sababu nimeona umefanya video ukiongelea Wakikuyu vibaya sana. Unasema Margaret Nduta saizi ndio Wakikuyu wanaona wanahitaji support ya Raila na ABCD. Kuna time inafika Gaucho, tuna react, tuna act kama Wakenya. Kwa sababu hii issue ya Nduta ni issue inatuhusu sisi wote wa Kenya, tukuje pamoja tuone vile msichana wetu atasaidika asinyongwe. Lakini wewe unafanya video ukisema oh, Wakikuyu walicheka baba vile alilose sijui nini nini. Sisi wote tuna support baba, lakini wacha kuongea ni kama mtu ufikiri, ni kama wazimu. Unaongea mambo hai make sense. Gaucho, wewe ni mtu unaheshimika, lakini vitu unaongea sometimes unaongea upuzi. Kwa sababu hii issue ni issue inahusu Wakenya wote, si Nduta ama Mkikuyu ama nani na nani. Watu kama nyinyi ndio mnaeneza ukabila. Mnaeneza ukabila hii Kenya, na tutakataa mambo kama hiyo. Kwa sababu Nduta ni Mkenya. Ni msichana wetu Mkenya, na ukisikia kesi yake yeye aliekelewa tu a transport hizo vitu. Lakini wewe sasa umechukua hiyo mambo ya Nduta juu jina yake ni ya Mkikuyu, umeweka Wakikuyu wote hapo na watusi. Gaucho, heshimu Wakikuyu. Hiyo siasa ya ukabila hakuna pale itatupeleka kama Wakenya. Sisi wote tuko kwa serikali, yes. Hata mimi niko kwa serikali. Tuna support president, tuna support Raila. Yes, tunawa support. Lakini hao ni viongozi wenye wanahitaji kura hata ya Wakikuyu. Wakikuyu pia ni Wakenya kama watu wengine. Huwezi kuwa wewe ukiamka kazi yako ni kutusi Wakikuyu, oh Wakikuyu, oh Wakikuyu walifanya. Kama walicheka, kwani Wakikuyu ndio walicheka baba akianguka peke yake? Watu wengi walicheka. Si Wakikuyu peke yake. Tuliona pale Murang'a ni watu wawili watatu walicheka peke yake, lakini mnaeka ni kama Wakikuyu wote wako kwa hii kitu. Tunahitaji kura za Wakikuyu pia. 2027 rais anahitaji kura ya Wakikuyu pia ndiye arudi pale kwa kiti. Lakini kama wewe kazi yako ni kuongelea Wakikuyu vibaya, wewe mwenyewe unaharibia president. Kwa sababu Wakikuyu sasa watakasirika na ilete vita kati ya Wakikuyu maybe na Wajaluo ama Wajaluo, vita za kikabila, na hizo ndio vitu hatutaki kuona hii Kenya. Gaucho, stop hiyo siasa yako ya ukabila. Siasa ya ukabila itakusaidia, na nakwambia siasa ya ukabila peleka huko kwako huko. Wewe mwenyewe hata kiti MCA peke yake ilikushinda na uko hapo unaanza kuongea mbaya ati wewe Wakikuyu nini nini nini. Heshimu kabila zote za hapa Kenya bwana. Siasa ya ukabila itakusaidia. What if baba saizi amue kwenda kwa Gachagua, utafanya nini? Kwa sababu wewe kila kitu baba anasema wewe ndio unafuataga because wewe unajua baba ndiye anakulipianga rent yako. Tuheshimiane bwana Gaucho bwana. Ongea siasa yenye inaleta Wakenya pamoja, si siasa ya ukabila. Siasa ya ukabila haitakusaidia hata pale popote. Tuheshimiane bwana Gaucho bwana.